Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni, na obviously ni moja kati ya update ambazo zinamhusu Harmonize, lakini pia vile vile at the same time inamhusu Diamond Platnumz. Bwana Diamond bwana ametangaza siku kadhaa zilizopita, Diamond alitangaza kwamba anaanzisha show yake ile ya Wasafi Festival, ambayo ni show ambao wasanii wanakuwa wanazunguka mikoani, inakuwa kama tour fulani hivi, lakini kila mkoa wanakuwa wanazunguka na kwenda kuperform, yani kwenda kukidhi kiu za mashabiki wao wa mikoani humo. Na kilele cha matamasha yote haya huwaga kinaishia Dar es Salaam. Kama unakumbuka vizuri, kulikuwa kuna matamasha mawili hapa Tanzania makubwa, ambapo mojawapo linaitwa Fiesta ambalo linasimamiwa na Clouds, lakini kuna Wasafi FM ambalo linasimamiwa na Wasafi Media. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Diamond alizungumza kuhusiana na issue ya Wasafi Festival, na katika mazungumzo ambayo ameyazungumza akatangaza mpaka idadi ya wasanii ambao watatumika katika hizi show. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba kuna maneno fulani hivi ambayo ameyazungumza ambayo kidogo iliwaacha watu mdomo wazi, kwa sababu Diamond mwenyewe alisema kwamba ataenda kufanya show ya kwanza kabisa ya Wasafi kule Mtwara. Umeona? Mtwara bwana ni nyumbani kwa Harmonize. Sasa ukiimagine kwamba show inaenda kufanyika Mtwara na Harmonize kwao ni Mtwara, na Diamond na Harmonize wana ugomvi mkubwa sana kiasi kwamba umefanya mpaka mashabiki wenyewe pia watengane. Yaani mashabiki wamekuwa wanajitenga kutokana na wasanii ambao wanawasupport huku mitandaoni, hususan kati ya hawa wawili Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Sasa show ya Diamond kule Mtwara ambayo alitangaza akasema kwamba kule ndo ataanzia, na amewapa heshima hiyo Mtwara kutokana na kwamba msanii wake wa kwanza kabisa ametokea huko Mtwara. Hapo alikuwa anamzungumzia Harmonize Konde Boy. Sasa baada ya hayo yote kutokea, akadai kwamba ataenda kuperform Mtwara. Sasa Harmonize bwana naye pia akafanya la kwake, ambao linaonekana kabisa kwamba ni wazi dhahiri shahiri bwana kwamba kuna possibility alifanya hivyo makusudi ili mradi tu kumtisha Diamond kwamba iwapo kama anaenda kufanya show siku fulani, show siku hiyo hiyo ndio pia vile vile Harmonize ataenda kufanya show. Kwa hiyo tarehe ya Diamond kwenda kuperform Mtwara ndo imegongana na tarehe ya Harmonize kwenda kuperform huko huko Mtwara katika kiwanja cha Nangwanda Sijaona. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na kuna page nyingi tu hapa zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna page hapa amesema kwamba bwana, kiukweli napapenda sana Mtwara kwa sababu msanii wangu wa kwanza kabisa anatokea huko. Huyo ni Simba Diamond Platnumz alizungumza hivyo akiwa anadai kwamba yeye anapapenda sana Mtwara kutokana na kwamba msanii wake wa kwanza kabisa pale WCB ambaye ni Harmonize anatokea huko. So hicho ndio kitu ambacho Diamond amekizungumza.
Taasisi haijaweka
Akaendelea hapa.
kuwapa burudani kwa muda mrefu sana. Tukasema lazima tuanzie nyumbani, tuanzie Mtwara.
Naona amesema kwamba ameamua kwamba wakati anaenda kuperform aanzie nyumbani ambapo ni Mtwara.
Lakini ukiacha hivyo, pia mimi nikiwa kama mwanamuziki, upande wangu huko wa ujanani kwenye muziki, show yangu ya kwanza kuifanya wakati naanza kufanya show za kimuziki, mkoa wangu wa kwanza ulikuwa ni Mtwara.
Unaona? Diamond anadai kwamba wakati anafanya mziki show yake ya kwanza kabisa aliifanya mkoani humo, yani Mtwara.
Kiacha kufanya show, wakati tunaanzisha lebo, msanii wetu wa kwanza tumemsaini kutoka Mtwara.
Umeona bwana, Diamond anakuambia kwamba ukiachana tu na yeye kufanya show ya kwanza kabisa Mtwara, lakini pia vile vile akasema kwamba msanii wake wa kwanza kabisa ambao alimsainisha katika mkataba pale WCB alikuwa anatokea Mtwara. Hapo alikuwa anamzungumzia Diamond. Sasa Harmonize akajaga akajibu akasema kwamba okay, nimeshaelewana na nimeamua kwamba nitakuwepo Mtwara. Hakikisha unanunua tiketi tujaze Nangwanda. Usha imagine kwa Ngwaru lina miaka linapigwa live pale baada ya miaka 5. Unaona bwana? Ni kwa muda wa miaka 5 Konde hajaperform wimbo wa Kwangwaru pale Mtwara ambao ni wimbo ambao alishirikiana na Diamond Platnumz. Sababu nadhani zinajulikana. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini mambo kidogo yamekuwa tofauti. Kwa mujibu wa Diamond alisema kwamba ataanza kufanya promotion ya show yake ya Wasafi Festival Diamond alisema kwamba atapromote huku mitandaoni, lakini pia vile vile kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba alisema kwamba ataanza mnamo mkoani huko Mtwara, lakini mambo yamekuwa tofauti na Diamond ameenda kuanza mkoani Mwanza, na hii imejidhihirisha kutokana na yeye mwenyewe. Kwanza kabisa aliposti akiwa safarini kuelekea Mwanza, lakini pia vile vile at the same time ni kwamba tumeiona pia show ya Mwanza ambayo ndio imefungua dimba katika hii tour ya Wasafi Festival. Diamond bwana alishuka Mwanza akiwa kwenye private jet na mambo yalikuwa ni moto kweli kweli.
Mwanza town. Platinum is right here. It's all about Wasafi Festival. Msanii. Uwanjani yeah. Go, Mwanza town.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini ukiachana na hilo, watu wanadai kwamba wamegairisha kwenda kuanza Mtwara kwa sababu Harmonize naye pia alitangaza hivyo hivyo kwamba naye pia ataenda kufanya show Mtwara. Sasa Baba Levo bwana amekuja kutetea hiyo mada. Nataka hapo msikilize pia Baba Levo vitu ambavyo amevizungumza kuhusiana na hii issue kwa ujumla.
Mtwara itajaa bila Harmonize, sababu inapeleka watu. Diamond ni mtu wa watu, hana matatizo na watu sasa hivi. Chuki zote kinafiki ili anichote upepo. Si bingwa Diamond kabisa, bingwa eh.
Yeah, so hayo bwana ni maneno ya Baba Levo kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni. By the way, baada ya Baba Levo kuzungumza hayo bwana, ni kwamba kuna page tofauti tofauti bwana hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo. Kuna mtu anasema bwana, ngoja tuyaone ya hawa wanaenda kutumbuiza nyumbani kwa mtu, yani nyumbani kwa kina Harmonize. Unaona bwana, of course Harmonize naye pia ameshawahi kwenda kutumbuiza Kigoma na alipokelewa vizuri kweli. Yani alipokelewa vizuri sana. Sasa je, Diamond Platnumz akienda kuperform kule Mtwara, unahisi kwamba atapokelewa vizuri kama the way ambavyo Konde Boy Harmonize alivyopokelewa wakati ameenda Kigoma, ambapo inafahamika kabisa kwamba Kigoma ndo nyumbani kwa mtu mzima Simba Chibudi Chibude. Okay, kwa mtu mwingine amekuja hapa ameposti hiyo afa akaweka maelekezo hapa akasema kwamba bwana, mimi nakataa, hamwezi kuenda Mtwara, Harmonize hamwezi kwenda Mtwara, na hiyo Konde, na hilo Konde analijua, na ndio maana ameona kabisa aje awasaidie tu. Unaona bwana. Kwa hiyo Harmonize bwana ameamua kwamba wakienda kufunga maturubai kwa ajili ya kuperform huko Mtwara, basi na yeye pia ataenda kwa ajili ya kwenda kuwasapoti kwa namna moja au nyingine. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, unaweza ukatuambia wewe unahisi nini, una idea gani, una kipi cha kuzungumza kichwani. Unaweza ukaweka maoni yako hapo chini katika comment section. Na pia vile vile basi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.